Chami alikuwa ni kijana anapenda kazi, anajituma, na ndio maana naweza kusema tulikuwa tunafanya naye kazi muda mrefu mwingi. Haonekani kwenye clip zetu, lakini alikuwa behind the camera. Na kwa nini haonekani kwenye clip lakini tupo naye muda mrefu? Ni kwa sababu alikuwa na nidhamu, anafanya kazi, anajituma, anafika mapema. Kwa hiyo naweza kusema ni mtu ambaye ameniumiza sana, kwa sababu unajua ni kuna baadhi ya watu ambao hata ukiongea naye hivi unaona sawa huyu ana nidhamu ya kufake, lakini huyu ana nidhamu ya kweli. Chami alikuwa ni mtoto ambaye mkifokezana hivi akujibu analia.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye mnaongea hivi akiona kama umeenda kumzidia anaanza tu kulia. Na ni mtu mzima anaelewa kila kitu, lakini analia. Ni mtu ana respect, anaumilia moyoni tu. Kwa hiyo nasema ni mtu ambaye alikuwa poa sana, peace sana.
Sawa sawa. Labda kwa muda ambao umemfahamu Chami, ulishawahi kusikia labda anaumwa ugonjwa fulani hivi ama?
Hapana, sidhani kama ashai kuumwa, hajai kuumwa. Ni mipango tu ya Mungu ndio imefika, ametokea ghafla. Hajai kuumwa.
Sawa sawa.
Ya, labda kama alikuwa anaumwa private aongei, ila kutuambia si kwamba labda mimi naumwa kitu fulani au kumuona kazini labda na tofauti yote nao.
Okay. Sasa labda ushirikiano kwa makomedian wenzako wewe unauonaje kwa ujumla? Na leo ndo siku ya mwisho ambayo wengi tumefika hapa kwa ajili ya kumwaga mpendwa wetu Chami.
Ushirikiano umekuwa mzuri, nafikiri wameonyesha ushirikiano mzuri, tumekuja kumhifadhi kwa pamoja. Kwenye michango tulishirikiana, tumetoa michango vizuri, jambo limeisha vizuri. Naweza kusema niwapongeze comedian wote kwanza kwa kufanya kitu kikubwa. Nje na comedian kuna waigizaji hapa, kuna matiktoker, kuna nyewe waandishi wa habari. Niwapongeze tu kwa hilo hapo kwa kweli, kwa sababu tumeshirikiana kwa pamoja mpaka tumemhifadhi. Mungu awabariki uwecho kidogo alichojitolea. Ya, tushirikiane kwenye vitu vingi, sio kwenye mambo ya raha tu, hata kwenye shida tukutane kwa pamoja tushirikiane. Yeah.
Sawa.
Asante.
Leo maneno mazuri kweli kweli yamezungumzwa kwa marehemu Chami. Labda unadhani kwa mtazamo wako Ndaro, kwa nini mtu akifariki, mtu akishafariki ndo maneno mengi yanazungumzwa, yale mazuri yote yanazungumzwa, anasifiwa sana. Hivi huwa inaleta picha gani hii?
No, sio kwamba ni mtu akifariki ndo naongea mazuri. Mimi kwa upande wangu binafsi mimi sio mnafiki. Mimi kwenye ukweli naongea ukweli. Yule marehemu alikuwa na yaani nasema sijai kukutana kwenye matatizo na yeye. Yaani sijai kumuona na shida. Ndio maana naongea vitu kama hivi hapo. Lakini kama nilikuwa na maovu, tusingeongea kwamba tungesha tu bana mtu ashapumzika tuacheni. Ila mpaka nafika namsifia basi I mean, yeah.
Okay.
Yeah.
Labda unawaambiaje familia ya Chami?
Mungu awasaidie tu walipite, hili ni janga kama majanga mengine na lipo ili tuliishi. Na atapita. Mungu tu awape tie nguvu waishi vizuri, wasio na wasiwasi yoyote. Mungu ndo shapanga, kikubwa wajue tu yuko sehemu salama, yuko mikononi mwa Bwana.
Bwana huyo ni Ndaro comedian.
Ni mtu ambaye naweza tukiwa location lazima awepo. Yaani kwenye crew yetu ile watu watatu, wanne, watano wa muhimu alikuwa ni mimi, Steve, kameramani na mtu labda wa boom na yeye.
Mm.
Yaani watu ambao lazima hata kama kuna kitu ambacho hakihusiani na watu wote lazima wenyewe wawepo, kwa sababu alikuwa anahusika kwenye kushuti, vivyo hata behind the camera lazima awepo. Kwa hiyo naweza kusema mpaka siku ya mwisho alikuwepo pia.
Kabisa. Pengo gani zaidi unaliona kwenye tasnia yenu, kwa sababu tayari umesema umehusika kwenye masuala mengi zaidi. Pengo gani umeliona zaidi la ukubwa gani?
Nafikiri pengo kubwa naloliona sasa hivi ni kwenye sanaa ambayo tuko tunaifanya, itaanzia kwetu sisi pia. Kwa sababu kuna baadhi ya scene ambazo tuko tunazifanya ambazo tunaona hazifiti yeye, kuna baadhi ya kazi ambazo alikuwa anazifanya. Nafikiri itakuwa ni pengo kwetu kwa sababu mpaka sasa hivi tukirudi location huyo mtu hatunaye tena. Kuna muda tukawa tukishuti unawaza angekuwepo fulani ange solve hiki hapa tukaendelea hivi. Lakini ndio haipo tena, tayari ni pengo mzee.
Mm.
Kwa hiyo unasema tumeumia sana.
Mm. Kabisa. Ujumbe kwa vijana wenzako.
Ujumbe nawapa vijana ni kwamba unapofanya kitu jua kwamba kesho yako haijui. Ya, kama una kitu unataka ukifanye basi kifanye leo. Nasema hivyo kwa sababu unamuona Charming Chazi yule.
Mm.
Mimi alinifuata before akaniomba, nafanya naye kazi kweli za kushoot zile, lakini akaniomba tufanye kitu kidogo tu, yani kwenye zile motivation zake.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia bana, nataka siku moja tufanye kitu kwenye motivation zangu zile tupate content nifanye na wewe, yani design.
Mm.
So sometimes nilikuwa napiga collab na watu nini, sasa akaniomba na mimi nipige naye.
Yeah. Mm.
Nikamwambia bana, wewe ni familia yangu, wewe andaa hiyo content nifuate tupige. Wewe una haja ya kuniomba, wewe tayari ni familia. Umeona kitu kama hiko.
Mm.
Kabla tujafanya ndugu yetu kafariki. Kwa hiyo naweza sema kama kijana, ukiona kitu unataka ukifanye leo, kifanye leo, usiseme hebu ngoja nikitunze, nikinani sio nitafanya hivi.
Mm. Mm.
No, wewe kama unafanya fanya, huwezi kujua kesho yako ikoje. Na tumuombe Mungu sana of course atupe mwisho mwema.
Kabisa.
Sawa tutakufa wote, lakini muombe Mungu akupe mwisho mwema. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Sawa. Said.